Mwenyekiti, unatuchukuliaje sisi wanakijiji?
Yaani kivipi yani?
Wewe hujui?
Hata tingekuwa tinajua ningekuuliza.
Hivyo mwenyekiti, huna taarifa kwamba mtoto wangu amekufa? Mtoto wangu wa nne sasa hivi anakufa. Wewe hujui?
Taarifa tiipata bwana. Baada ya kupata taarifa, kwanza nikupe pole sana kwa kufiwa. Lakini hata hivyo tuliongea na watendaji wengine wakusanye lambilambi, japo waje wakufute machozi, wakutafutie lambilambi nono kabisa.
Wewe pamoja na wajinga wenzio mmekula pesa za serikali.
Unasemaje wewe?
Na ndio maana mpaka sasa hamjajenga zahanati hapa kijijini.
Hivyo wewe unatambua unaongea na nani?
Mimi naongea na mwenyekiti mjinga asiyokuwa na akili.
Unaitukana serikali? Unaitukana serikali? Wewe unajua mimi nina heshima kiasi gani katika kijiji hiki? Mwenyekiti ni serikali, na ndio maana nyuma kuna picha ya rais. Maana yake baada ya rais anayefuata mwenyekiti. Wewe bwana mdogo, wewe chunga wewe. Mimi hata likitokea tatizo, kuna uvamizi, raia simwelewi, mhalifu, napigia simu moja tu. Defender linakuja hapa, gonga muhuri, unatwekwa ndani, unanyia debe. Wewe nani?
Mwenyekiti, mimi siwezi kukuogopa hata kidogo. Tambua kwamba mimi mtoto wangu amekufa na sababu ni wewe, sio mtu mwingine.
Bwana wewe, kwenda bwana wewe. Chanzo cha watoto wako ni uwa, mimi nimekuwa Israeli. Hata kama tungekujengea zahanati 50, kama wameamua kuuliwa na Israeli wanauliwa tu. Israeli ndio mtoa roho, mimi natoa roho.
Mtoto wangu si amekufa?
Tunapoelekea pabaya sasa bwana.
Na wewe leo unamfuata mtoto wangu alikotangulia. Umenielewa?